Kwa majina mimi naitwa Roman Waema na natoka kwa chama cha madereva wa masafa marefu, na leo ningependa kuzungumzia kuhusu nyongeza ya 12% ambayo wafanyikazi waliweza kuongezewa na rais wa taifa hili wakiongozwa vile vile na kiongozi wa wafanyikazi Bwana Francis Atwoli. Ni shukurani kubwa sana kwetu sisi, na hii nyongeza itakuwa na faida kwetu, na vile vile pia tuombe FKE waache kuingilia ama kulalamika kuhusu hii nyongeza, kwa sababu madereva ama wafanyikazi wameteseka kwa miaka 4 bila nyongeza ya mshahara, na hii ilikuwa inatokana na hali vile ilivyokuwa kama COVID na pia standard gauge, mambo mengi, factors nyingi ambazo zilifanya nyongeza ya mishahara ya wafanyikazi isiweze kupatikana. Leo hii kama nyongeza imepatikana, FKE wawache kuingilia hii nyongeza, waheshimu haki za wafanyikazi na vile vile wawaonye wanachama wao waache kufuta madereva wa Kenya wakiajiri madereva wageni ili wawalipe kwa fedha kidogo. Kile tunachotaka ni haki katika hili jambo.
Mpaka sasa dereva anadhulumiwa. Dereva katika mkoa huu wa Mombasa, kaunti hii, wanalipwa mpaka 20,000 na ni madereva wanaenda masafa ya manchi kama Rwanda, Congo, Sudan. Kwa hivyo tunaomba haki zetu ziangaliwe, madereva waache kufutwa kiholela, na hatuna wasiwasi na madereva wa kigeni, lakini tuko na asilimia ya kampuni hapa ambaye zinaandika madereva foreigners zaidi wa 10,000 saizi tuko nayo, na tuko na hiyo idadi na tuko na ushahidi wa kutosha ya kuwa kuna madereva katika kaunti ya Mombasa na Kilifi zaidi ya 10,000 ambaye ni maforeigner.
Kuna wanawake. Wanawake wamekuwa katika hii ujenzi wa nchi, nao wamekuwa pia ni madereva na wanaenda pia hayo masafa marefu, hawachezi hii laini ya Mombasa peke yake ama Mombasa Nairobi, wanaenda mbali, lakini kuna haki zao nyingi ambazo zimekiukwa for a very very long time. Kwanza wale hawana specified places zao kama choo, wao wakienda choo wanaenda choo za wanaume, wakienda barabarani yule ni mwanamke mpaka achange tire. Na mnaona katika nchi yetu ya Kenya hakuna kampuni ambayo iko na maturn boys. Sasa tungetaka serikali iangalie kwamba maturn boys waekwe hata nchi za mbali. Ukiangalia nchi hata si mbali sana, Uganda, Tanzania, zile wale truck drivers wakienda wako na turn boys. This is for safety and again kusaidiana kazi.
Idadi ya wale madereva ambao wamefutwa kazi tangu kuanzishwa kwa Standard Gauge Railway na corona kufikia sasa ni madereva 7,000 ambao wamepoteza kazi. Nakumbuka zile kampuni ambazo zilikuwa zimekosa kazi wakati wa Standard Gauge Railway, baada ya kuondoa ile monopolistic ninio ambayo ilikuwa inafanyika katika bandari ya Mombasa, ule ukiritimba. Baada ya ukiritimba kuondolewa ule ukiritimba, wale baada ya kuajiri tena, baada ya kupata mizigo, wale matajiri hawakuajiri madereva wa Kikenya, walirudi tena wakaajiri madereva wa kigeni kwa sababu ya cheap labor.
KTA ni chama cha matajiri. Matajiri hao wamejiweka pamoja kwanza kusema kuna circular ninayo saizi, wanasema hakuna sasa kuajiri dereva wa masafa marefu, ni aende trip akuja alipwe na trip. Wakati tulisaini mikataba yote hakuna mahali tulisema tutakuwa na trip. Kenya inajulikana ni mahali penye unalipa mfanyakazi kulingana mwezi ukiisha. Na kama wamejiunga pamoja wanataka kuanza kutuibia wanavyozoea kutuibia, hakuna.